Leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2022 umefanyika mkutano wa baraza la madiwani wilaya ya Ludewa. Viongozi wa wilaya ya Ludewa walianza kwa kuhutubia baraza hilo kueleza mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya ya Ludewa, ikiwa ni pamoja na kupewa pesa 100% kutoka serikali kama bajeti ilivyoandaliwa. Pia kueleza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali.
Ulileta wataalamu kutoka UDOM kufanya utafiti ili tuboreshe elimu Ludewa. Walikuja madokta wanne hapa. Kwa nagundua kwamba huyu jamaa ana mwelekeo mzuri. Ana mwelekeo mzuri, anatengeneza baadaye na wilaya yetu baadaye inaweza ikawa jiji hii wilaya. Kwa sababu kwa mpango huu amesema wamekuja Blue Sky. Blue Sky ni kampuni ya uchimbaji wa madini ya makaa ya mawe. Hawa wako very serious na wamechukua eneo pale Kalawala. Wataweka bandari kavu pale na mashine za kutosha.
Kwa nitumie fursa hii pia kumshukuru sana sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yuko mwakilishi wake hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba utufikishie salamu nyingi sana za pongezi. Tokea mimi nimeingia na tokea madiwani hawa akina Wilbard wameingia, akina Vasco na madiwani wengine, kwa kweli mabadiliko ambayo wananchi wanayashuhudia ni makubwa sana. Fedha zinamwagika kama ulezi Ludewa sasa hivi. Nitatoa mifano michache sana. Ndio maana na kila sababu ya kukuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais.
Pia madiwani waliweza kuhoji utekelezaji wa miradi mbalimbali katika wilaya ya Ludewa, ikiwemo na uwekezaji katika sekta ya uchimbaji wa makaa ya mawe na sekta ya umeme.
Lakini sambamba na hilo kuna swala la uchimbaji wa makaa ya mawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri wengi wameongelea juu ya uwekezaji. Tunaomba ifike mahala tafiti zinazofanyika ziwe na kiwango, kwa sababu kuna tatizo moja kwamba mtu anakuja kufanya tafiti anachukua yale makaa ya mawe na anayapeleka huko anakopeleka bila kujua idadi ya malori au idadi ya tani ni ngapi. Kwa hiyo mkurugenzi achukue hatua za kutambua kwamba tani ngapi zinatoka, isije ikaonekana watu wanafanya biashara zao bila sisi kujua tani ngapi zinatoka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati tuliliona hili na majibu ni kwamba yale magari yanayobeba makaa ya mawe ambayo yanatoka mpaka sasa hivi kwenye maeneo yetu yanaendelea kuhesabiwa na ni taarifa ziko wazi, takwimu ziko wazi, ni magari mangapi yanatoka na hayo magari watalipa, kwa sababu majibu yaliyopo mazuri kabisa kwamba makaa yetu ni bora kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yanapelekwa huko, lakini hayatoki bure, tutalipwa ushuru kama halmashauri.
Ni kweli sasa tuna wawekezaji ambao wameingia na mpaka sasa tuna wawekezaji wawili wakubwa. Nadhani wote tunawatambua, tunao Blue Sky, lakini pia tunao Ludewa Max Coal ambao hawa Ludewa Max Coal wameanza kutoa makaa ya mawe. Nadhani tunashuhudia malori yanapita, lakini anapita kwa utaratibu wa kwamba bado yale yanayopita ni kwa ajili ya sample, sababu ili uuze kule kile kiwanda lazima upeleke sample, wapime kwenye maabara zao wajiridhishe na ubora. Lakini kwa taarifa ya awali ni kwamba mkaa wetu wa Ludewa ni mkaa ambao ndio nadhani unaongoza kwa Tanzania nzima kwa maana ya kiwango, na tulienda pale kwenye bodi, nadhani alitoa taarifa yule mtaalamu wa geology na akatuhakikishia. Lakini pia atoe wasiwasi waheshimiwa madiwani, haya makaa ambayo yanatoka tunaofuatilia kwa ukaribu sana. Tumeweka utaratibu mzuri. Kabla ya kutoa makaa ya mawe, lazima yule mwenye mgodi aandike kwa mkurugenzi kwamba anatarajia kutoa makaa ya mawe kiasi fulani kwa magari, namba ya gari, lakini pia anatoa lini.
Yanapotoka kule yanakaguliwa pale, lakini pia yanapopita hapa yanakaguliwa, na yakipita getini tumeweka reja pale pia wanakagua. Kwa hiyo mpaka sasa tunajua ni magari mangapi yametoka, lakini pia idadi kwa tani ni kiasi gani.
Basi waheshimiwa madiwani, nichukue fursa hii kusema na washukuruni sana kwa kikao hichi. Niseme tu kikao hichi kimefungwa, nimekifunga rasmi kikao hichi.